Bwana, moja ya vitu ambavyo vinavyoendelea mtandaoni huko ni ngoma ya Madee, ngoma inaitwa Danger. Ngoma hii kuna wasanii wengi sana ameweza kuwashirikisha katika ngoma hii, lakini kubwa zaidi nimemsikia hapa muda mchache uliopita Madee anasema kwa nini hakumchagua Majani kwenye kufanya hiyo video. Akasema ya kwamba amemchagua Zombie kwa sababu alitaka kupata ladha mpya kabisa na namna ambavyo watu wale waliokuwa na rekodi nao. Akasema kwamba angemchagua P-Funk Majani, ina maana kuna watu wengine wangeomba ile chorus ambayo alipiga ama verse aweze kuibadilisha. Kwa hiyo yeye akasema anamtafuta mtu ambaye bado hajafanya nao kazi ili mambo yaende sawa sawa. Lakini ukiachana na hiyo, sasa tuangalie ngoma hii. Walio wengi wanakimbilia kwamba nani ambaye kaweza kumfunika mwenzake. Mimi kwenye ngoma hii I say wengi wamefanya vizuri sana, lakini chorus alopiga Jina G Walawala noma sana, piga chorus moja kweli kweli. Lakini kwenye michano bado Chuma Chidi Benz pamoja na Juma Mchopanga ameweza kufanya vizuri kweli kweli. Hao siwezi kusema nani ambaye ameweza kumpiga mwenzake, lakini wamefanya vema mno. Video quality, oh, amazing sana, imefanya vizuri kweli kweli. Na yes, na hii sasa ndio tunasema tumefika pale ambapo tunapopahitaji kwenye upande huo wa video. Goma kali, Madee ameweza kuwaza vizuri na kuweza kuwachukua wasanii wa zamani na kuweza kufanya nao kazi ni jambo zuri kweli kweli. Madee hatimaye ameweza kurudi tena upya kabisa. Ukiona kwamba nakudanganya, nenda kaangalia ili goma. Japo yeye mwenyewe kwenye goma hili kafunikwa. Sehemu nyingine Dully Sykes bwana, yeye hataki, akipiga kelele tu goma inakuwa kali. Na humu ndipo ambavyo alivyoweza kuanza, yani wakati anaingia. Mtu ambaye kiukweli mimi hajafanya vizuri kwenye hii ngoma. Mzee wetu Juma Nature, wakati umemwacha. Mimi sio mchambuzi kama wengine, lakini ukiangalia hii ngoma, zamani sisi tulikuwa tunashindanisha kwamba huyu na huyu nani kampiga mwenzake, unaweza kupata kwamba jibu. Lakini kwenye ngoma hii Saa Nature kwa kweli hajafanya vizuri kama walivyokuwa wenzake, lakini bonge moja la ngoma, bonge moja la wazo. Na naamini kama mawazo haya akiwafanya wamefanya na hawa kina Afande Sele, kwenye michano nimemsahau pia Afande Sele. Afande Sele kafanya vizuri kweli kweli. Tena mistari yake anasema, kuna sehemu anakuambia kwamba sisi tumesoma lakini hatujafika chuo kikuu. Tunaenda sheli. Alafu anakuuliza kwamba tunaenda sheli tunafuata nini? Ujue tunaenda sheli, jibu lake sasa, maana hajawahi kama jibu mara moja. Ina maana wanaenda sheli wao wanandinga. Basi hiyo ndio danger. Hongera sana Madee Hamadi Ali kwa kuweza kuwaza wazo kama hii. Hii ni Chamber Talkshow mtandaoni.